TANZANIA tunataka katiba mpya. Karibu sana mpenzi mtazamaji wa IBM Channel katika chaneli yako pendwa, mahali tunapoongelea zaidi kuhusiana na masuala yahusuyo uzalendo na ukombozi wa kifikra kwa mtu mweusi. Karibu sana. Haya ni maswali yamekuwa yakijitokeza, baadhi ya watu wakiwa wanahitaji au wanataka katiba mpya ambayo kimsingi wamekuwa wakishinikiza sasa serikali iliyokuwepo ya awamu ya tano, lakini na sasa hivi kwa rais wetu Samia Suluhu Hassan, huyu rais wa tunaita hii awamu ya sita, wakiwa wanahitaji katiba mpya. Lakini kuna kitu hapa mimi nataka nikiangalie kidogo, na utanisamehe kwa sababu mimi napenda kuwa against katika kuangalia mambo au katika kuyaangalia mambo katika upande mwingine. Sasa hivi tunasisitiza, baadhi ya viongozi wanasisitiza tupate katiba mpya. Na katika katiba hii mpya wanayoisisitiza wakituambia kuwa tukiwa na hii katiba mpya ndio tutaweza kufanya maendeleo, lakini pia tutaweza kufanya uchaguzi na nini na vitu vya namna hiyo, which is good. Lakini sasa naomba nikutazamishe kitu kimoja. Unajua kiukweli wazungu wametupiga na sisi tumeweza kupigika kiukweli, yani tumeweza kupigika sio kidogo. Kwa nini nakuambia hivi? Nakuambia hivi kwa sababu katiba mpya inasaidia nini katikati ya watu kuibiwa madini yao? Katiba mpya inasaidia nini katikati ya watu wenye umasikini wa kutupwa, katikati ya watu ambao wangetakiwa waweze kutumia rasilimali zao, na wakiweza kutumia rasilimali zao basi ndo waweza sasa kupata hiyo nini, kupata hiyo katiba mpya. Lakini leo hii tunakuwa na viongozi wanaotusisitiza kwamba no, tuishinikize serikali ili serikali iweze kutupatia katiba mpya. Leo hii ngoja labda nikuambie kitu kimoja ambacho unawezekana ukawa haukielewi, mpenzi mtazamaji wa IBM Channel. Nataka hapa uweze kunielewa vizuri. Kumbuka huku Afrika kama Afrika hatukuwa na mfumo wa demokrasia. Watawala wetu walikuwa na utawala wanaotawala kwa namna nyingine, sio kwa namna hii ya demokrasia ambayo walikuja kuitambulisha kwetu. Ila walijua wakileta demokrasia, wakaja wakaitambulisha demokrasia kwetu, tayari kwa namna hiyo na sisi tutafuata huo ujinga tunaoita demokrasia. Lakini demokrasia haiko kwa ajili ya kumletea maendeleo mtu mweusi. Demokrasia ipo kwa ajili ya kumletea maendeleo mzungu. Demokrasia ipo kwa ajili ya kufeva yale ambayo mzungu anayataka. Ndio maana ya demokrasia. Hakuna mahali popote unapoweza ukaniambia Afrika ambapo nchi gani ambayo demokrasia iliingia na baada ya demokrasia kuingia basi hapo watu wakaanza kuwa na amani, hapo watu wakaanza kuishi maisha mazuri. Huo ni uongo. Ila walitumia, unajua wazungu wanatumia mbinu nyingi sana, wakatumia mbinu inaitwa divide and rule. Na hii divide and rule na hii nyingine utakuwa divided and ruled through democracy, ambayo demokrasia hiyo ni demokrasia ya mzungu, sio demokrasia ya mtu mweusi. Mtu mweusi hakuna mahali popote ambapo panaonyesha kuwa aliwahi kuletewa demokrasia na demokrasia ikaweza kumuokoa. Hicho ni kitu ninacho kikataa kabisa kabisa, tena nakataa jumla, sikatai hata kidogo, basi nakataa moja kwa moja. Huo ni uongo ambao wazungu wamejaribu kuuleta kupitia kitu kinaitwa demokrasia. Sasa basi, nikupe mfano mmoja au ufafanuzi kidogo alafu uweze kunielewa. Ni kwamba mwaka 1919 wazungu walikaa, na walipokuwa wamekaa wakaamua kuleta namna ya utawala watakaoweza kulitawala bara la Afrika ili waweze kuwaibia wa Afrika rasilimali zao. Kumbuka ulimwengu hauhitaji ulimwengu unaihitaji Afrika kuliko Afrika inavyouhitaji ulimwengu. Kumbuka rasilimali zilizoko katika Afrika ndizo zinazojenga huu ulimwengu. Kumbuka rasilimali zilizoko katika bara letu la Afrika ndizo zinazowapa nguvu kijeshi, nguvu kiteknolojia na nguvu kiuchumi mataifa ya nje.
Na kama hili haulielewi basi utake tu mimi nikueleweshe, lakini maana kuna mtu mwingine kazi yake unakuta yeye ni kubisha tu, anaweza kaanza kukubishia hapo, hamna wewe unaongea hivyo wapi, wakati sisi ndio tunategemea msaada kutokea kwao. Huo unakuwa ni ujinga wa kiwango kingine tena, kwa sababu haiwezekaniki wewe una madini aina zote duniani alafu unategemea msaada kutoka kwa mtu ambaye yeye hana hayo madini. Tunachohitaji sisi ni biashara, kufanya nao biashara, sio kuhitaji misaada kutokea kwao. Sisi ndio tunaweza tukawapa misaada. Tegemeana leti leo hii sisi Afrika ndio tunadaiwa na mataifa ya Ulaya na Marekani. Kivipi tunadaiwaje wakati tuna kila kitu huku? No, ni akili ambazo ndo za viongozi wetu huku Afrika, ambao naongelea wale viongozi ambao wameamua kuwa vibaraka wa wazungu, ndio nawaongelea, siongelei kiongozi mwingine no. Kwa hiyo sasa mwaka 1919 wakaamua kuleta namna au wakaamua kuintroduce kitu inaitwa demokrasia ambayo watakuja nayo huku kwetu Afrika. Alafu huku kwetu Afrika tutaadapt hiyo kitu inaitwa demokrasia, na tukisha adapt hiyo demokrasia waweze kututawala, kwa sababu kwa namna hiyo kupitia demokrasia wataweza kutugawa kiitikadi, na wakiweza kutugawa kiitikadi ni rahisi kuingia. Kwa nini? Kwa sababu unakumbuka ule usemi wa Kiswahili unasema umoja ni nguvu, lakini utengano ni udhaifu. Kwa hiyo tunatengana katika vitu vingi sana sana sisi watu weusi. Tunatengana kwenye kitu kinaitwa demokrasia, tunatengana hapo kwenye kitu kinaitwa utawala. Kwa hiyo mtu anayesema kwamba tunahitaji katiba mpya simuelewi. Mimi binafsi yangu simuelewi, kwa sababu hii yenyewe iliyoko bado hatujaweza kuifanyia kazi vizuri. Okay, kuna baadhi ya vipengele ambavyo vinatakiwa kubadilishwa ndani ya hiyo katiba, lakini sio tu ile mtu anayosema kwamba no, kwa sasa tunahitaji katiba mpya. Nitakushangaa, katiba mpya kivipi wakati bado tunaendelea kuibiwa madini? Katiba mpya kivipi wakati bado mikataba ile ya madini ambayo Magufuli alikuwa ameianzisha na Mama Samia Suluhu Hassan, naye amekuja pia na anasema no, wale waliokuwa tunafanya nao mazungumzo kama serikali wasidhani kwamba kwa sababu hayati Magufuli ameondoka basi na wao wameondoka. No, bado tunaendelea na mazungumzo nao. Mimi nafikiri tungeungana kwa pamoja kwamba sasa tunachokihitaji, tunahitaji hawa wawekezaji waweze kutulipa pesa zetu, waweze kutulipa fidia ya vile wamekuwa wakiiba siku zote, waweze kutulipa. Lakini mtu mmoja anachoropoka hapo na kwamba sasa hivi tumshinikize Rais Samia Suluhu Hassan ili alete katiba mpya. Sasa katiba mpya ili itusaidie nini katikati ya umasikini mkubwa? Katiba mpya itusaidie nini katikati ya wakati watu wanaibiwa? Na mwanzo kabla hajaja mfalme wetu huyu John Joseph Magufuli, mwanzo tulikuwa tunafikiria ni ukweli kwamba ili tuweze kuondokana na hali mbaya tunahitaji katiba mpya. Lakini alipokuja huyu mfalme Magufuli akatuonyesha kwamba katiba iliyopo bado inatosha sana tukiamua kutekeleza au tukiamua kwamba haya mambo tunataka tuyafanyie kazi. Akatuonyesha kuwa katiba iliyoko inatosha sana. Leo hii mtu anataka katiba mpya katikati ya umasikini. Mtu anataka katiba mpya katikati ya barabara za lami hazijajengwa au hazijajengwa barabara nzuri kwa kiwango cha lami. Mtu anataka katiba mpya, tuna shida ya maji. Mtu anataka katiba mpya, tuna shida ya umeme. Mtu anataka katiba mpya, tuna shida ya shule. Mtu anataka katiba mpya, tuna shida ya hospitali na kupata dawa nzuri. Mtu anataka katiba mpya, hatuna uhuru wa kujiamulia mambo yetu wenyewe. Lakini mtu mweusi mwenzetu anataka katiba mpya, badala angetumia hiyo nguvu kudai au hata kuikumbusha basi serikali. Tunajua serikali iko makini sana, lakini basi hata yeye angetumia hiyo kuikumbusha serikali kwamba no, tunahitaji tupitie mikataba hii na hii na hii na hii. Na ili uweze kuelewa kwamba katiba mpya sio tatizo, ila tatizo ni uongozi na tatizo ni baadhi ya watu. Ili uweze kuelewa kuwa katiba mpya sio tatizo, naomba nikukumbushe jambo moja. Je, unakumbuka wakati mheshimiwa mfalme wetu hayati John Joseph Magufuli pale alipoamua kwamba sasa tunataka tudili na madini yetu, na katika kudili na madini yetu tunataka hawa wawekezaji watupe kitu inaitwa win-win situation, sio watuibie. Unakumbuka wakati mheshimiwa wetu huyu mfalme wetu hayati John Joseph Magufuli alipozuia makinikia, unakumbuka wale wadai katiba mpya Na hapa nitakuwa namuongelea Tundu Lissu, wacha nimtaje tu Tundu Lissu. Nakumbuka kitu alichokiongea, alisema zile kampuni za Acacia na kampuni tanzu ya Barrick watatushitaki kwa sababu tumekatisha mkataba wao, na huyu ndio aliyekuwa anadai katiba mpya. Lakini sio hivyo tu, ndege Bombardier Q400 ya kwanza kabisa kununuliwa na hayati John Joseph Magufuli, aliyekuwa wa kwanza kuizuia ile ndege alikuwa ni Tundu Lissu. Sasa hebu nikuulize, je, tatizo lipo kwenye katiba mpya au tatizo lipo kwa mtu kama mtu? Ndugu zanguni, tusiwe tunakurupuka tu, tufikirie mambo kiundani zaidi. Mtu leo anadai katiba mpya. Okay, tatizo je, ni katiba mpya au tatizo ni akili zetu? Maana lazima tuweze kujiuliza, kwa sababu leo hii hata wewe unaichangia kuwa no, lazima kweli katiba mpya ipate. Okay, katiba mpya itatusaidia vipi kuondokana na hali tulionayo? Katiba mpya itatatua vipi changamoto tulizo nazo? Unagundua tatizo sio katiba mpya, ila tatizo ni ulikuwa ni utendaji wa kazi. Tatizo ulikuwa hakukuwa na mtu ambaye anaweza kusimamia vitu vizuri vikaenda vizuri, akasimamia kila kitu ili kiweze kwenda vizuri zaidi. Kwa ndo maana nikasema kwamba no, the problem sio tupate katiba mpya. Tatizo ni usimamizi. Tatizo ni tunaamkaje sisi kama watu weusi, tunaamkaje sisi kama Watanzania, tunaamkaje sisi kama Waafrika? Kwa sababu hawa wazungu wao siku zote wamekuwa wakitumia mfumo huo wa divide and rule, ndio maana wameleta demokrasia kwetu. Lakini kaangalie nchi ambazo hazina demokrasia, mfano kama China. China sio nchi ya kidemokrasia ile, no, wale ni watu wanatumia mfumo wa ujamaa. Lakini katika kutumia mfumo wa ujamaa, angalia maendeleo walionayo. Lakini hapa anatokea kiongozi, mfano kama rais wetu Samia hivi, anaweza akawa anaongea, wengine huku wanamkosoa kwa sababu tu ya kitu kinaitwa demokrasia, kwa sababu tu ya pepo linaitwa demokrasia. No, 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 no. Hii tumeadapt utamaduni wa watu wengine. Afrika hatukuaga na utamaduni huu wa demokrasia. No, ila wazungu walileta demokrasia ili waweze kututawala vizuri. Wazungu walileta demokrasia ili waweze kutupata vizuri. Ndio maana wakaileta huku kwetu demokrasia. Lakini hii sio demokrasia. Demokrasia utaniambiaje demokrasia ya namna hii? Kwa hiyo ndugu zanguni wa Tanzania wenzangu, wale wanaodai katiba mpya, hiyo katiba mpya au wanaokuambia kwamba uende na wewe udai katiba mpya, na wewe unaona kweli kuna haja ya mimi kudai katiba mpya, ndio hao waliokuwa wanazuia juhudi za kiongozi mzalendo ndani ya Afrika ambaye alikuwa ni Mheshimiwa John Joseph Magufuli. Kwa hiyo katiba mpya kama katiba mpya ukiongelea leo hii, tunataka maendeleo, hatutaki katiba mpya. Lakini hii demokrasia kwanza, mtu anaanza kupinga kila kitu kikifanywa na serikali, mtu anakataa kila kitu kikifanywa na serikali, mtu anapinga, alafu huku anakuambia no, sasa tunataka tusikie katiba mpya. Nilikuwa namsikia Tundu Lissu alikuwa anaongea kitu kimoja, akawa anasema kwamba hii hotuba ya mheshimiwa huyu malikia wetu Samia Suluhu Hassan ni hotuba ambayo ameikopi kutoka kwa Magufuli na kuipesti, kwa sababu ukumbuke kitu kimoja kuwa wao hawa wanamchukulia Magufuli wetu kuwa alikuwa ni dikteta. Kwa mtazamo wa kidemokrasia au kwa mtazamo wa nchi za magharibi, kweli Magufuli alikuwa dikteta. Lakini kwa mtazamo wa ukuu wa Mwafrika, Magufuli alikuwa ni mfalme, alikuwa ni kiongozi, alikuwa ni baba. Hakuwa tu rais, hakuwa mwanasiasa. No, alikuwa ni baba. Lakini kwa mtazamo, ukianza kufuata mitazamo ya watu wa zile western countries, kweli Magufuli alikuwa dikteta. Dikteta manake nini? Ni yule anayewazuia wasiweze kuchukua mali zetu. Ndio maana wakawa wanasema huyu ni dikteta. Ndio maana hata wakawa wanatumia vibaraka wao waseme huyu ni dikteta. Kwa hiyo sasa unaona mfano kama hapa Tundu Lissu kitu alichokiongea kuwa hii hotuba ni hotuba ambayo amekopi na kupesti, na katika kopi na kupesti basi hotuba tunarudi kule kule tena kwenye udikteta. Sisi ule udikteta ndio tulikuwa tunautaka. Udikteta wa kujenga mabarabara, kujenga flyover, sasa kujenga lile bwawa la Mwalimu Nyerere. Umeona, huo ndio dikteta tunaoutaka sisi. Lakini vimebaki vijiji 2000 tu, na walisema mpaka 2022 vijiji vyote Tanzania nzima ukipanda pale juu utakuwa unaona Tanzania inayong'aa. Ndio dikteta tunaotaka. Kwa hiyo kama rais wetu Samia Suluhu Hassan ameendeleza hotuba ile ile ya Mheshimiwa John Joseph Magufuli, respect sana malikia wetu. Yani respect sana sana sana.
Hii yote ni kwa sababu ya kitu kinaitwa demokrasia, uchawi wa wazungu kutuloga watu weusi. Mheshimiwa wetu, mfalme wetu hayati John Joseph Magufuli alikuwa anauliza, hivi ni nani aliyeturoga? Na mimi ningesema angekuwepo hai ningemjibu tu kwamba aliyeturoga ni demokrasia, ni wazungu ndio wameturoga. Hakuna mahali popote Afrika demokrasia iliwahi kukanyaga Afrika ikawa huru. Hakuna, ninakataa, nionyeshe ni nchi gani. Libya ilikuwa ni mahali pazuri, mahali salama, mahali ambapo Gaddafi alikuwa amewajengea watu wake. Human Watch mwaka 2007 walitoa takwimu kuwa Libya, maisha ya watu wa Libya wanaishi maisha mazuri na maisha bora kuliko nchi 14 za bara la Ulaya. Hiyo ilikuwa ni Libya. Walitoa hiyo. Lakini wale watu wakasema no, ngoja twende tukamuue. Nani angeweza kusema leo hii kuhusiana na Gaddafi alichokuwa anawafanyia wananchi wake? Lakini wakasema huyu ni dikteta, amekaa madarakani muda mrefu, sasa inabidi tumtoe. Na vibaraka wa wazungu ndani ya nchi ya Libya wakaamua kumng'oa mzalendo wa kweli ndani ya Afrika na ndani ya Libya. Leo hii Libya imegawanyika vipande vinne. Libya haitamaniki. Libya ya sasa sio Libya ile ya zamani. Leo hii Libya iko nyanga nyanga. Kwa nini? Kwa sababu ya pepo linaloitwa demokrasia au democracy. Kwa Magufuli aliwahi kusema demokrasia tulionayo inatutosha, wasituletee demokrasia nyingine, kwa sababu ndio waliomuua Gaddafi, ndio waliomuua Saddam Hussein, ndio walioua wazalendo wa kweli ndani ya Afrika, ndio waliosababisha hayo maafa yote, ndio waliomuua Lumumba, ndio waliomuua mzee Laurent Desire Kabila, wakidai kuwa hao wanaleta huku demokrasia. Wale watu walikuwa hawana demokrasia au nchi zilikuwa hazina demokrasia. Huo ni uongo wa wazungu. Kwa hiyo demokrasia tulionayo inatutosha. Katiba tulionayo huko mbeleni kama ni kubadilisha, sawa tuibadilishe. Lakini katiba ni nini katikati ya kuibiwa? Katiba ni nini katikati ya umasikini mkubwa? Kwani ni katiba ndio inayosababisha tuwe masikini? No, sio kweli. Sio katiba inayosababisha tuwe masikini, ni kwa sababu tu ya usimamizi mbaya wa rasilimali za taifa ili ziweze kuwanufaisha watu wote. Nikushukuru sana mpenzi mtazamaji wa IBM Channel, asante kwa kuendelea kutufuatilia mahali hapa. Usiache kusubscribe, kulike na kushare, lakini ukisubscribe bonyeza ile alama ya kile kikengele ili kila video utakayokuwa tunaipandisha basi uweze kuipata. Lakini kwa wewe pia ambaye ungependa kutuchangia basi usiache namba hiyo inayoonekana kwenye luninga yako, ndiyo namba unaweza ukaitumia Airtel Money. Tunataka hizi juhudi ziweze kufika mbali zaidi, hizi juhudi za kizalendo. Kwa hiyo nikushukuru sana sana, asante sana.